Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tena nami sina budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia ziada za kheri. Ensi ndo vivazi vyao. Hii naona ni jambo la kawaida, kwa sababu kuwaiga wao ndo tunaona kwamba ndo jambo ambalo linahitahika kufanya hivyo. Sasa tuzindukeni na tutokeni huko tuliko, tubadilike kuona kwamba hakuna dini iliyokuwa sahihi kama si Uislamu, na Uislamu umeeleza kila kitu, lakini sisi wenyewe kama Waislamu ndo hatutaki kufuatilia ule Uislamu tukaujua kwamba mwanamke kanatakikana aishi vipi, mwanamume kanahitajika aishi vipi katika maisha yake. Na ndio maana kwamba leo hii tunafata mila za Kiyahudi kwa sababu ya kwamba vichwani hamna vinavyotuongoza, tunaongozwa na shetani tu, na shetani aliahidi hivyo kwamba mimi nitawapoteza, nitawapoteza baada ya yeye kukiuka zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba nami nitachukua fungu miongoni mwa fungu kuwapoteza. Na hali yenyewe ndio hii. Ukiangalia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzungumzia sana kutuhadharisha katika aya mbalimbali, lakini pia kutupa bishara njema kwa yale ambayo tutakayoyafanya katika aya mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza pia alitaka kwamba sisi wenyewe tumche Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighadi, na iangalie nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho, kwa sababu nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kila mmoja nafsi yake ilivyo. Na kutanguliza kwa ajili ya kesho ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda yale yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa habari juu ya yale ambayo tumeyafanya. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao waliozisahau nafsi zao na Mwenyezi Mungu akazisahaulisha nafsi zake. Ulaika humul fasikuna, watu namna kama hiyo ni fasiki. Kwa hiyo tunasahau maamrisho ya Mwenyezi Mungu kiasi ambacho leo hii kijana kutembea pensi tupu na kusuka kuvaa pensi tupu na kutembea tu katika hali ile ambayo anayojiridhisha yeye na kuwa na rasta, basi anaona kwamba ndo fashion kwake yeye. Lakini leo hii tumeingia katika maangamizo mengine, kuona kwamba yale ambayo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu kushirikiana nayo haya. Kwa hiyo la msingi kwamba tubadilikeni na tuelekee katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuachane na haya yote ambayo tunaona ni starehe kwetu sisi ambapo hayako katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Nimepewa dakika chache tu kwa ili kumalizia, na muda huu basi inshallah nitarudisha tena kwa wahusika ili tuone nini kinachoendelea na tumalizie inshallah. Sipo hivi sasa, nataka kuondoka kuelekea maeneo ya mjini.
Kama tulivyosema, hizi harakati hazina mfadhili, wafadhili ni sisi wenyewe, na tunahitajia mambo mengi. Tunahitaji hizi bomba ziko tatu, at least tupate nne. Tumenunua amplifier nyingine hii hapa. Tuna vijana sasa hivi tunawalea kama tulivyozungumza, wengine wako kaskazini, wengine tuko kusini. Tumenunua projekta hii hapa, mnaona ya sinema. Kama kuna uwezekano baada ya magharibi uje ukae hapo, umuombe ruhusa mume wako, uje ujionee wewe mwenyewe watu wanavyoabudia shetani, utamuona kwa macho yako hivi shetani. Sasa ndugu zangu, tunaomba michango kwa upande wa wanaume kule, naona mwanamama tayari kashapita. Na tunaomba mashehe wa Nungu kesho mtusaidie, maana tangu hii mihadhara imeanza tunazungumza sisi tu. Kama pana shekhe wa kuzungumza Nungu kesho tumpe nafasi. Naam ndugu zangu, kidume huyu hapa amejitokeza, utawapa wanawake pale watatia, afu baadaye utakwenda kwa wanaume kule. Naam ndugu zangu, mwisho tunakaribishaga maswali. Maswali kwa Uliza. Naam, kabla hatujamalizia kuna dakika tumetoa.
Tunashikana na mipira na miziki, unaweza ukajikuta wewe ukamtamani mwanaume mwenzako kutokana na ile pipi uliokula ama chokoleti uliokula. Ila ukiwa na Allah, Allah atakunusuru. Na Allah ishasema ukinusuru dunia yangu, mkinusuru pia vile vile nitawanusuru. Kwa hiyo hizi pipi tayari zimeshaingia, hizi biskuti zishaingia. Sasa ndugu zangu Waislamu, tung'ang'ane na mipira tuone hatukukuta. Turudini kwa Allah, Allah aweze kutunusuru. La mwisho, kuna kitu kitakuja baadaye, kitaletwa kama tutakataa ushoga, usagaji, sijui pombe na vitu vingine. Tukikataa, kuna vitu vitaletwa ili sisi tuweze kuharibika. Lakini kama tutarejea kwa Allah na tukikataa, Allah atatunusuru ndugu zangu Waislamu. Na tuozeshane Waislamu, huu muda sio
Leo tunafanya nao biashara wasio swali, leo tunawapangisha wasio swali, leo tunalala nao wasio swali. Wapo wengi tumewajaza katika manyumba yetu wasio swali, wakati kuna watu waligeuzwa manyani na mangedere kipindi cha Nabii Isa alayhi salam, kwa sababu ya kumpa mtu mmoja chakula asiyeswali, mji ukabadilisha watu kwa mangedere kwa sababu ya mtu mmoja walimpa chakula asiyeswali. Leo Nungwi, Waislamu tunasema haya mabalaa yatapokuja yatatukuta sote, haikuangalii ni kiongozi, haikuangalii ni nani, sote. Kwa hiyo tunapofanya hivi kwamba mabalaa ya Allah yasitufike, kwa sababu tunapata balaa hapa duniani na huko tunapokwenda ni balaa tena. Nungwi leo makahaba wamejazana Nungwi, na tumewapangisha katika manyumba yetu. Kwani hao makahaba wana nyumba hapa? Sisi ndio tunawapangisha, na tuwaambie jamani, kufanya hivi ni vibaya. Uislamu hautaki, Uislamu haupendi zinaa, tunawapangisha. Wewe hiyo pesa unayokula itakupeleka motoni. Hiyo pesa unayokula wewe mama, wewe baba, umempangisha mzinifu, umepangisha walevi, itakupeleka motoni. Sikiliza Mwenyezi Mungu anaposema. Mimi nikisomaga tu hii aya inanitosheleza. Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Allah hakusema wanyama, hakusema wadudu, hakusema miti, hakika ya mwanadamu yupo ndani ya hasara. Mimi mzungumzaji na nyinyi mnanisikiliza, tuko katika hasara, tupo katika hasara, na ni kweli. Ila Allah akachambua sasa ni kina nani ambao watakuwa hawapo katika hasara. Ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini kwanza, alafu wakafanyaje? Wakasimamisha swala. Baada ya kusimamisha swala, Allah akaendelea kuwachambua, wakasema haki. Allah akachambua, wakasubiri. Leo mijitu isiyo swali Nungwi imejaa. Leo wazinifu Nungwi wamejaa. Jamani, hichi kizazi tutakipeleka wapi? Hebu tizameni watoto wa kike kama wale wako pale wengi tayari wanatuletea ushoga. Wale wataolewa na nani? Kijana wa kiume anasuka, ataolewa kweli na yule? Ataoa binti, mabinti hao wanakuwa. Kijana kiume nimesuka, anakuja kuposa kwako, utamkubalia? Vijana badilikeni, shikameni na dini. Kama tena dini, kama dini sio shamba, ndugu zangu. Kama tena dini ndio ujanja. Nitakufanya dada yangu ukiona umesuka, mwanamke nani, mwanaume nani? Mziki na wewe nisikilize. Leo nakutajia maana neno music, pengine ulifahamu. Mtu yeyote mchukue anasikiliza mziki, muulize maana mziki ni nini, hafahamu maana mziki ni nini. Kama kuna msomi yoyote hapa Nungwi aje hapa akae aseme maana mziki ni nini. Ndugu zangu, Mayahudi na Manaswara pamoja na Masihi Dajjal Shirikiana nao kutubu muasisi wa Islam. Lengo ni lipi? Tuombe dua Allah zikatae, tuombe dua Allah zikatae. Sikiliza sasa neno music maana yake nini? Pengine wewe nyumbani kwako unapiga muziki, iwe taarabu, iwe nyimbo ya Kihindi, iwe nyimbo yoyote.
Awe
Nisikilize maana neno music ni nini. Ile M inasimama kama Masonic, alafu ile U inasimama kama United States of America. Maana yake nini? United States of America, taifa la Marekani ndio linasimamia mziki dunia nzima. Msanii yoyote ili muone kaendelea, lazima aende kufanya show Marekani. Taifa la Marekani ndio linasimamia ushetani wote, kwa sababu hata yule shetani yule aliyelaaniwa na Allah yuko Marekani. Hiyo ni U. Alafu ile I maana yake idea, maana yake mpango au mkakati wa kubomoa vichwa vya Waislamu. Qur'ani haikai kichwani ikichanganyika na mziki. Lakini ile S, nisikize kwa makini, ile S inasimama kama seksi, yani zinaa, uzinifu. Ndiyo maana kwenye sehemu yote kwenye mziki hapakosi wazinifu, hapakosi. Na waimbaji wa mziki ni wazinifu. Nani msanii umemsikia kaoa? Msanii nani umesikia kike kaolewa? Wote wazinifu, wote wazinifu. Unasikiliza wazinifu katika nyumba yako. Alafu ile C ya mwisho inasimama kama Church of Satan, kanisa la Ibilisi. Wewe umekazana na kusikiza nyimbo ya mzee taarabu, nyimbo ya Kihindi, si nyimbo ya Kiarabu. Wewe umekazana tu, kumbe unasapoti mashetani pasina kuelewa. Waislamu, tubadilikeni, turudini kwa Allah. Hizi nyakati, hebu angalieni Zanzibar au Tanzania, nchi zote sasa hivi zina vita, imebaki Tanzania ndio nchi yenye amani. Amani hii baada tuitumie kutaka radhi za Allah, amani hii tuitumie kunasiana mema, amani hii ndio tunatumia kufanya machafu. Basi maangamizi ya nchi za huko hapa yatakuja makubwa, kwa sababu tumepewa amani. Misikiti haijai, amani ipo. Madrasa watu hawaendi, amani ipo. Wakati kuna nchi zingine unafikiria, tumeenda Kongo, unaenda kufanya mwadhara, unalindwa na wanajeshi, unalindwa na mabunduki. Lakini Tanzania hapa amani, Allah katupa amani, tuitumieni vizuri kwa ajili ya Allah. Hatuitumii. Vijana wameshikamana na mipira, miziki, na eti Waislamu wanaekana ma TV hapo, sio mbali hapo tu barabarani kuna Muislamu pekee ya Waislamu wenzake TV watazame mpira. Matimu ya mipira yote ya Mayahudi na Manaswara, Barcelona, Manchester, yote ni Mayahudi na Manaswara, sisi tunayakumbatia. Dini inateketea, na kuteketea kwa dini ndio chanzo cha kupata watu majambazi, ndio chanzo cha kupata watu wezi watuvunjie milango, ndio chanzo cha nyumba za zinaa katika majumba yetu, ndio chanzo kuteketea au kuipotezea dini, kuonekana dini ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Kuonyesha hii dini ya Kiislamu ni dini ambayo inatufundisha ya nyuma, ya kati na ya mbele, yani future na maisha ambayo hayafikia. Na sayansi yote ambayo sisi tunaisoma shuleni, huko skuli, tunalipa mapesa mengi. Walimu wa madrasa, walimu mashehe leo wanateseka, ila mzazi yuko radhi kulipa 500,000, 700,000, ila mwalimu wa madrasa anampa 5,000 kwa mwezi, tena anampa shilingi 2,000. Hiyo sayansi ambayo sisi tunaisoma shule kama somo la reproduction lipo ndani ya Qur'an. Allah anasema mwanadamu nimemuumba kwa nutfatan, kwa tone la manii ambazo sperms zipo ndani ya mwili wa mwanadamu. Mwanaume anazalisha sperms bilioni 45 kwa dakika moja. Allah anatuelezea ndani ya Qur'an. Baada ya hapo, mama anapokutana na baba, mwanaume anatoa mbegu X na Y, mke ana mbegu X tu. Allah anatuelezea ndani ya Qur'an.
Ikawa subhana
Leo vipi uione Qur'an ni kitabu cha kishamba? Leo vipi uone Uislamu ni ushamba? Allah anaendelea kutuambia baada ya hapo, Zile mbegu zinasafiri kupitia katika fallopian uterus kwenda katika fuko la mama la uzazi, yani uterus. Linakaa pale siku 40. 40 ya kwanza Allah analifanya kuwa pande la damu.
Yapo tu.
Allah anatuelezea tena 40 iliyofuata analifanya kuwa pande la nyama. Skuli ama shule tunaambiwa lile lakini leo Waislamu hatujui mambo haya yako ndani ya Qur'an. Kule skuli unaambiwa sita, yani ile pande la nyama, manake nini? Pande lile la nyama, ili mwanadamu aweze kugawanyika lazima awekewe mifupa. Tunasoma skuli.
Iwashe. Aipo.
Leo tunaona kwamba tamaduni ni ushamba. Sasa mipira ndiyo Masihi Dajjal. Masihi Dajjal tu baada ya kuwekwa akasema jambo la kwanza, ili niweze kubomoa picha kwa Waislamu. Na Waislamu, Muislamu anatoa pesa kwenda kutazama mpira, anamwacha mkeo nyumbani peke yake amelala. Wewe Uislamu gani umefundishwa huo? Unamwacha mkeo unaenda kutazama mpira? Anakwambia nipe aya inayokataza mpira ni haramu. Sasa mule unacheza na nguo, sio unacheza uchi watoto kiume. Vipi unaenda kutazama uchi wa mwanaume mwenzako? Na TV mnawekeana. Waislamu wenzako waswali, wewe ndio umewekea TV unatazama. Wallahi wewe kijana wa Nungwi, wewe baba wa Nungwi, uleka TV kibarazani watizame mashetani wenzako, wallahi utaenda kumjibu Allah siku ya Kiyama, kwa sababu Masihi Dajjal anatumia mpira swala la ushoga. Mayahudi mnawapokea na mnaona wazuri, wanakupa dola, wana zote hizi tutaziacha ndugu zangu. Kama wakubaki katika dunia, kama wakubaki angebaki mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakubaki katika ardhi hii yuko wapi? Yuko wapi Waislamu? Angebaki Ibrahimu alayhi salam, yuko wapi? Sisi hatupati mawaidha. Angebaki Nuhu, yuko wapi? Lakini Mayahudi na Manaswara hawachoki kutufanya sisi Waislamu kuzidi kutudidimiza. Leo Zanzibar imekuwa hatari hatari mno. Timu ya Real Madrid, timu ya Real Madrid. Naangalia mpira kwa sababu ndio kuna Waislamu wengi wamezama katika mpira. Mnaacha mpaka wake zenu usiku mnaenda kutazama mpira. Wanaume nyinyi mwogopeni Allah. Unapigana na Muislamu mwenzako kwa ajili ya mpira, unamtukana Muislamu mwenzako kwa ajili ya mpira. Baada tukae tulie na dini yetu, nyinyi mnalia kwa ajili ya mpira. Timu ya Real Madrid walienda katika nchi ya Spain. Baada ya kufika katika nchi ya Spain, ilikuwa ikiongozwa na jamaa mmoja anaitwa Alfonso Fernando akishirikiana na mwenzake Isabella kwenda kuvunja utawala wa Kiislamu katika nchi ya Spain, utawala wa Ottoman Empire. Baada ya kufanya vita hiyo, wakaanzisha timu ya mpira ambayo inaitwa Real Madrid. Lengo lilikuwa ni lipi? Kuweza kuwasaulisha Waislamu katika nchi ya Spain. Ndio maana hata logo baadaye tutaonyesha hapo kwenye sinema, hata logo ya Real Madrid unakuta ina M, ina F, ina C, alafu juu ina kofia ya ukinge. Maana ya maneno ni Freemason Football Club. Ila unakuta Muislamu kavaa hiyo jezi na msikitini anaingia Allahu Akbar, kavaa msalaba. Swala gani wewe utakubaliwa na Allah? Swala ipi utakubaliwa na Allah wewe? Ipi? La Kiarabu limechanganyika na Kispain, maanake ni vijana wenye nguvu walikuwa na Uislamu katika nchi ya Spain. Lakini mtu kang'ang'ana, mimi timu yangu ndio hii. Wewe sema timu yangu mimi ni Muhammad Tabatama, ndio timu yako hiyo. Ni timu moja. Barcelona, Barcelona, nisikilize shabiki wa Barcelona, wewe Wanungwi ambao unawekea TV wenzako. Barcelona ni neno la Kigiriki, maana yake ni msafara wa kijeshi uliofanya vita katika vita vya pili vya Crusade katika nchi ya Iraki, timu ya Barcelona.
Toa. Shika. Shika.
Waislamu wa Nungwi, kwanza sote tuliofika katika kiwanja hiki tumshukuruni Allah, tusemeni amin, kwa sababu kuna watu mpaka sasa hivi ndio hii aya ukiisoma hakika mwanadamu yupo katika hasara. Kuna watu mpaka sasa hivi bado wako manyumbani mwao wanafanya umbea, wanasengenya. Mayahudi na Manaswara wakasema tuwavue nguo wanawake, tuwavue nguo wanawake wa Kiislamu, wakaletea vijola. Unakuta mwanamke kavaa nguo hicho kijola kakishikilia hivi mapaja wazi, au kinaonyesha mpaka ndani. Mayahudi na Manaswara si watu wa kucheka. Machafu yote yanasimamiwa na kikundi ambacho kinaitwa Skull Bone of Society. Hichi kikundi kilianzishwa na baba yake George W. Bush pamoja na mtoto wake kusimamia machafu yote duniani yaenee. Na ni kweli ukiangalia Nungwi, machafu yote ya Kimarekani Marekani yale yapo Nungwi. Wallahi Waislamu, kama mnakumbuka miezi iliyopita nyuma hapa Nungwi, kama mcha Mungu wa kweli utajua Allah ana kitu na hii Nungwi. Lilipigwa radi moja hapa, sio mchezo, hapa Nungwi lilipiga radi moja, nakumbuka ilikuwa ni usiku kama saa 9. Allah anatukumbusha, nyie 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 Waislamu nyie, rudini kwangu, anatukumbusha. Sasa sisi tuendelee kulala, tutaletewa ushoga na vijana wetu wataingia katika ushoga, na tayari wameshaingia. Leo tumefanya utafiti hapa Nungwi, wanawake wanaojiuza wanasema wanapoteza soko kwa sababu wanaume ndio wana soko sasa hivi. Angalia madhambi, angalia madhambi, yaani mpaka hao mahaba wenyewe wanasema sisi sasa hivi hatuna soko, soko umetukamatia wanaume. Lakini Waislamu bado tu ndio tunawaweka katika manyumba yetu, ndio tunawalisha, ndio tunachukua pesa zao. Waislamu ndugu zangu, turudini kwa Allah. Mpira wa miguu unasimamiwa na Church of Satan, hiyo ni timu ya Barcelona. Lakini ukija katika timu ya Chelsea, muulize mtu Chelsea maana yake nini, hajui. Atakwambia Chelsea ni mji. Sisi tunataka maana hiyo jina Chelsea maana yake ni mashetani wa kosha mienge. Ndio maana Chelsea, ndio maana ukiangalia katika logo ya Chelsea unaona kuna shetani kanyanyua mkuki wa vichwa vitatu. Chelsea. Ukija Manchester United, muulize mtu maana yake nini, hajui. Manchester United maana yake ni muunganiko wa mashetani. Lakini Waislamu wamo. Hivi wewe unatazama mpira, wanawake wanatembea uchi, Mungu umwambii usitembee uchi katika sehemu hii, sio vizuri dada yangu. Wameng'ana Simba, Yanga, what for? Muislamu vipi? Waislamu, hebu watazameni mambo machafu yanavyosimamiwa, muone kama haya tunazungumza ni uongo. Iwe Simba, iwe Yanga, iwe timu gani inapocheza lazima mapesa mengi yawekwe, ila jambo la dini mapesa mengi hayawekwe. Kwa nini? Kwa sababu waone watu kile kitu ni kizuri, ili vijana hao wanaokuwa waone kile kitu ni kizuri na wao wakaingia. Ndio maana hapa kuna vijana wamepita wamevaa jezi za mipira. Sasa ndugu zangu, dalili za kiyama zote ndogo zote na dalili 10, tatu zishaonekana. Katika miongoni mwa dalili 10 kubwa za kiyama, dalili tatu tayari. Tuko wapi Waislamu? Tunalala. Dalili ndogo ndogo zote tayari. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi amesema, mtapoona manyumba yamekithirisha miziki, hiyo dalili ya kiyama. Leo nyumba ya nani Muislamu haipigi mziki? Hata katika ndoa zetu mpaka tuweke rusha roho, tuweke mataarabu katika ndoa zetu, ambayo ndoa ni jambo la ibada, lakini leo watu wanaweka miziki katika ibada. Hivi mtu akupe juisi alafu akwambie humu nimeweka haja ndogo, wewe utakunywa? Sasa Allah hapokei ibada namna hiyo. Umeweka sherehe ndoa, ukaweka na mziki. Ndugu zangu.
Waislamu wa Mungu, tuamkeni, tuko pabaya. Dunia ipo katika hatari moja mbaya sana. Nchi zote tayari masidajali anataka ziwake moto, ila Allah anailinda nchi yetu ya Tanzania, bado haiwaki moto. Huu muda wa kutubia, ndugu yangu Muislamu, shtuka, uko wapi? Nenda Niger, nenda Nigeria, nenda Burkina Faso, nenda Palestina, nenda nchi na nchi nyingine, nenda Ukraine, kote kumewaka moto. Wewe bado umeng'ang'ana na season mama. Wewe dada, nichomee 2000. Baada ya muda wa kukaa kuleta istighfar, muda wa kulia, mimi sasa hivi nitapoondoka katika hii dunia nimetanguliza nini kwa Allah? Lakini wewe unaona Mayahudi na Manaswara unawakumbatia, unaona ndio maendeleo. Baada tuwaambie jamani, Uislamu unafundisha hivi, msitembee uchi, mlinganie kwa mawaidha mazuri, pengine atakuelewa. Sasa wewe unachukua tu pesa yake mfukoni, anatembea uchi, unamwacha. Mungu, na sisi tunaweza katika manyumba yetu. Ndugu zangu, turudini kwa Allah na tubadilike, na sisi tuwe mabalozi, tuweze kulinganiana, kukumbushana, mmoja baada ya mmoja awe balozi kwa mwenzake. Kama aswali amfuate mwenzake, amwambie ndugu yangu natakiwa uswali. Sote tuwe mabalozi. Siku ambayo mtu anakufa, ufahamu katika mwanadamu kufa, kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo kinaitwa sakalat mauti na kuna kifo kinaitwa lambalat mauti. Lambalat mauti anakipata yule mtu, kwanza yeye vikao kama hivi hataki, alafu pili mtu wa mipira, miziki, zinaa, pombe. Huyu mtu anapata kifo kinaitwa lambalat mauti. Hicho kifo lambalat mauti, Allah anawateremsha malaika kutoka katika moto Jahannam, wanakuja huku wanakuambia Abdallah, Hussein, Osman, Aisha, Halima, leo wewe tunachukua roho yako kwa nguvu. Si ndio ulikuwa wewe mtaani Mbeya mzima Halima, Aisha wewe ndio mtaani ulikuwa unatembea na ng'ombe za watu. Mwajuma wewe ndio ulikuwa mfitinishaji. Mwajuma wewe unaambia ujistiri, hutaki. Unaona wanawake wenzako wanaovaa mashungi na mabaibui kama washamba. Unaona washamba. Sasa hicho kifo ambacho kinaitwa lambalat mauti ndio anapata mtu wa design hiyo, inatolewa roho katika mwili wake huku inaadhibiwa. Kilio chake waliokuwa hai wangesikia wote tungekufa, ila wanasikia wadudu, wanasikia wanyama pamoja na malaika. Lambalat maut anapopelekwa katika kaburi, anavyowekwa katika kaburi, anakuja malaika kabla hajaja Munkar na Nakir, anasema ya binadamu, leo kaa kitako, sio pa kulala hapa. Ulikuwa wewe mchezaji mpira, ulikuwa wewe unatazama shatu mpira, ulikuwa wewe shoga, unasuka, unavaelezi, hapa leo sio pa kulala. Yule mja anasema nifanye nini? Malaika anamwambia sio pa mchezo, kaa kitako. Atakaa kitako yule mja anaambiwa andika, anasema niandike nini? Niandike nini? Utamwandika Mayele kama Allah hajamweka kwa kifua chako. Si ndio Mayele mweke katika kifua chako? Sasa yule mja anasema niandike wapi? Anaambiwa chana sanda yako, leo ndio utaandikia. Anachana sanda yake yule mja, anachana sanda yake, anaambiwa andika, anasema niandike nini? Anaambiwa andika, wewe ulikuwa unacheza, niandikie wapi? Anaambiwa leo kidole chako cha shahada ndio itakuwa peni yako. Anasema wino sina. Malaika anamwambia leo sio pa kucheza hapa wewe, andika. Anasema leo wino ndiyo itakuwa
Kwamba haya majambo yanatengenezwa na watu mahsusi, lengo tu ni kwa sababu ya kuvunja Uislamu, lakini pia vile vile na kuwavunja Waislamu wenyewe, lakini hatujijui. Ahibana fillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika muhadhara wetu huu biidhnillah tabaraka wa taala tutakuwepo leo, lakini na kesho na huenda na Jumatatu biidhnillah tabaraka wa taala, kwa sababu tuna mengi sana ya kuweza kuzungumza. Ndugu zangu, mimi nitakwenda katika mada maadili ya Zanzibar. Jana nilitoa hutuba moja msikitini pale Mwanakwerekwe. Hebu nitembee katika mada yangu hii ya maadili ya Zanzibar.
Na solution ama mwarobaini ya kuweza kurekebisha jambo hili ni kitu gani? Tutegeni ndugu zangu masikio kwa makini. Leo maadili ya Zanzibar yanapotea. Hakuna tofauti baina ya Muhammad na Joni, bali huyu Joni unaweza ukamkuta matendo yake ni mazuri kulikoni huyu Muhammad au Juma. Huu ni mtihani mkubwa sana, lakini tufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani, anasema afala yatadabbaruna alquran, nyinyi hamuizingatii hii Qur'ani?